Katika jitihada za kutokomeza mawakili vishoka wasiokuwa na leseni za kufanyia kazi hiyo, Chama cha Mawakili Tanganyika TLS mkoani Mwanza kimekuwa kikishirikiana kwa ukaribu sana na mahakama mkoani humo kuhakikisha wanaofungua mashauri yote ya madai mahakamani hapo lazima nyaraka ziwe zimeandaliwa na wakili. Amesema hayo makamu mwenyekiti wa TLS mkoa wa Mwanza, wakili msomi Kasim Selemani Gila, wakati timu ya Wakili TV ilipotembelea mkoa huo.
Okay, kimsingi swala la vishoka limekuwa ni tatizo kwa hapa kwetu Mwanza, limekuwa ni tatizo la muda mrefu, licha ya kuwa kwamba TLS, uongozi wa TLS chapter ya Mwanza tumekuwa tukijitahidi kushughulika nao, lakini kwenye kushughulika nao vile vile tumekuwa tukihitaji msaada mkubwa sana wa mahakama. Nazungumza hivyo kwa maana kwamba kwa chapter ya Mwanza kwa sasa kuna utaratibu umewekwa kwamba hakuna mtu anaweza akafungua shauri la madai bila kuwa limeandaliwa na wakili. Lakini kwa namna moja ama nyingine, sijui labda tatizo linakuwa wapi, kuna vishoka wamekuwa wakifungua kesi za watu kwa kutumia majina yao bila ya kuwa kuonekana kwamba nyaraka hizo zimeandaliwa na wakili. Lakini licha ya changamoto hiyo, pamoja na kwamba wamekuwa wakifungua hayo mashauri, lakini sisi kama TLS Mwanza chapter tumekuwa tukikabiliana nao kwa either kuweka mapingamizi au kushughulika nao kwa namna ambavyo mashauri yamefunguliwa.
Aidha, amesema licha ya kuwepo kwa changamoto ya kukabiliana na mawakili vishoka, wamefanikiwa kwa asilimia kubwa, huku akitolea mfano shauri lililofunguliwa na wakili kishoka maarufu mkoani hapo anayefahamika kwa jina la Chigulu akiwashtaki TLS, maafisa wa ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali TRA pamoja na majaji waliowahi kuwa kwenye ofisi ya msajili Mwanza, kisha Jaji Rumanyika kutupilia mbali shauri hilo kwa kutokidhi vigezo kisheria.
Mfano kwamba kuna shauri moja ambalo limetolewa uamuzi hivi karibuni na Mheshimiwa Jaji Rumanyika, lilifunguliwa na mtu ambaye anaitwa Chigulu. Yeye amekuwa ni kishoka wa muda mrefu hapa Mwanza, na kwenye shauri hilo alifungua shauri la kuishtaki TLS pamoja na maafisa wa ofisi ya mwanasheria wa serikali, lakini vile vile maofisa wa TRA pamoja na mmoja wa majaji ambaye alishawahi kuwa kwenye registry ya Mwanza. Licha ya utaratibu kwamba mashauri yanapaswa kufunguliwa kwa kutumia mawakili, lakini kwa bahati mbaya ilikuja ikaonekana kwamba shauri hilo limepokelewa registry na lilifunguliwa bila kuwa na endorsement au bila kuonekana kwamba limefunguliwa na wakili. Lakini kwa bahati nzuri baada ya shauri hilo kufunguliwa, wadau wote au walalamikiwa tuliweza kuapia mahakamani na tulitoa hoja zetu kuhusiana na uhalali wa shauri hilo kuwepo mahakamani, na kwa bahati nzuri ukatoka uamuzi mbele ya Jaji Rumanyika ambapo kimsingi shauri hilo lilifutiliwa mbali kwa kuonesha kwamba limefunguliwa bila kufuata misingi ya kisheria, lakini hata namna ambavyo lilikuwa limefunguliwa lilikuwa lina makosa mengi ya kisheria, na hii inatokana na ukweli kwamba shauri hilo lilifunguliwa na mtu ambaye hana sifa ya kufungua shauri kwa sababu ni kishoka ambaye tuna kwa lugha ya kisheria tunamuita bush lawyer.
Wakili msomi Gila ametoa ushauri kwa wananchi kuepuka kuwatumia mawakili vishoka kwa kufuatilia taarifa zao kwenye simu janja, ambapo ukiingia kwenye tovuti ya mahakama na kwenda sehemu iliyoandikwa TAMS kisha unaandika jina la wakili, na hapo itakuonesha kuwa wakili wako anaruhusiwa ama haruhusiwi, hivyo itapelekea mwananchi kutotapeliwa.
Ushauri wangu ni kwamba pamoja kwamba ni ngumu kidogo kwa sababu hawa vishoka wana pose kama vile ni mawakili. Unapokutana naye aidha mtaani au mahakamani au kwenye ofisi yake, Kimsingi wana appear the way wanavyoappear au the way wanavyovaa ni kama vile ni mawakili. Lakini ushauri wangu mkubwa kwa wananchi, kwa yeyote mwenye uwezo wa kuwa na simu, hasa hizi smartphone, ana uwezo wa kuingia kwenye website ya Judiciary na kwenda sehemu inaitwa Terms, ambayo kimsingi ni sehemu maalum ya kujua kama huyu ambaye unashughulika naye au huyu ambaye anakuhudumia, huyu ambaye anakupa huduma za kisheria, je, ni wakili au sio wakili? Kwa mwananchi namshauri kwamba akiingia kwenye website ya Judiciary, aingie sehemu inaitwa Terms, pale ataandika jina la huyo mtu ambaye anamhudumia. Kama huyo mtu ni wakili, itaonesha kweli ni wakili na anaruhusiwa kufanya shughuli za uwakili. Na kama huyo mtu either ni kanjanja, kwa maana kwamba ni bush lawyer, au ni wakili ambaye hajarenew leseni yake ya uwakili, itaonesha wazi kwamba huyu mtu haruhusiwi kufanya shughuli za uwakili, na mwananchi anashauriwa kwamba asishughulike na huyo mtu kwa sababu ni mtu ambaye kwenye utaratibu wa kimahakama au kwenye utaratibu wa kiuwakili ni mtu ambaye haruhusiwi kufanya shughuli za uwakili.
Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kote kwa jina la Wakili TV. Pia usisahau kubonyeza kitufe chenye rangi nyekundu kisha subscribe kwenye chaneli yetu ya Wakili TV kwa elimu mbalimbali juu ya masuala ya sheria.